Ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amenipigania tokea nimeonyesha nia ya kugombea ndani ya chama changu, na baadaye nimshukuru sana Mungu, kamati ya siasa za wilaya zilikaa, kamati za siasa za mkoa, lakini vile vile baadaye kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM taifa. Naamini ilikuwa sio jambo rahisi, Mwenyezi Mungu aliingilia kati na hatimaye mimi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu viongozi, nimshukuru sana Mungu. Wachungaji wameombea sana vikao vyetu tokea tumeanza, na huwa tukiombea amani katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, hasa jimbo letu la Karatu. Mungu alitusaidia na wachungaji walitusaidia, watu wa Mungu kwa madhehebu mbalimbali, wote wenye imani mbalimbali waliweza kuiombea jimbo letu la Karatu tuwe na amani, na vile vile waliendelea kuombea Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania tuwe na amani, na hatimaye leo katika mzunguko wote Mwenyezi Mungu ametupigania na hatimaye leo tumepata ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu viongozi wa chama chetu, ngazi mbalimbali, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, wanachama wote na wale ambao sio wanachama kwa namna yoyote ile ndani ya chama chetu wameweza kuchangia ushindi. Wale wanakwaya, watangazaji, madereva walioweza kusababisha ushindi huu wa Chama cha Mapinduzi katika maeneo mbalimbali ndani ya jimbo letu la Karatu, mimi niwashukuru sana. Sina cha kuwalipa, sina cha kuwalipa, lakini nataka niwahakikishie miaka hii mitano itakuwa miaka ya matumaini ndani ya jimbo letu la Karatu. Lakini vile vile tumeenda kuandika historia ya miaka 25, na sisi tuliweza kupambana katika ushindi huu ambao leo asubuhi hii ya leo imetangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa jimbo letu la Karatu, ni ushindi wa maendeleo ndani ya jimbo letu la Karatu. Lakini vile vile niwahakikishie tu, jana tuliingia katika zoezi la kuhesabu kura saa 10 ya jioni, lakini tulihesabu kituo kwa kituo, tulihakikisha na wale wenzetu wote, lakini wahakikishie ushindi tuliotangaziwa asubuhi ya leo ni ushindi wa hakika wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata wenzetu walikiri kwamba ushindi tuliopata ni ushindi wa hakika. Kwa maana hiyo sitegemei tena katika jimbo hili la Karatu nikiendelea kwamba wanakaratu wakiendelea kukaa mabarabarani kuonyesha kwamba kuna kitu chochote tumewafanyia. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nachoweza kusema mbele yenu niwahakikishie, nitawapa ushirikiano wa kutosha kwa miaka 5, kila mtu kwenye maeneo yake. Tutaendelea kujenga Karatu yetu ya umoja. Hatutegemei kuwa na Karatu ya mgawanyiko, hatutegemei kuwa na Karatu ya vyama. Sasa tuwe na jimbo la Karatu ya wanakaratu wote, ili tuweze kuleta maendeleo ya haraka haraka ndani ya jimbo hili la Karatu.
Masi burudani.
CCM oyee! Ni imani yangu kwamba tunaweza kwenda sasa kushirikiana, tunaweza kwenda kuleta maendeleo, tunaweza kutengeneza umoja kutoka leo hii. Lakini na mimi niwaahidi wote kwa vyama vyao, tunaamini maendeleo hayana chama. Tutashirikiana wote, wana Chadema, wana NLD, wana Chaumma, wana ACT, wote tutashirikiana kuleta maendeleo ya jimbo letu la Karatu. CCM oyee! Ndugu mwenyekiti, katibu, mimi nishukuru pia katibu na mwenyekiti, tulikesha wote kule halmashauri na wale wengine wote ambao mlikaa uwanja huu mkiamini kwamba ushindi sasa unataka kunyang'anywa mezani. Poleni sana, lakini nataka niwaambie tulikuwa makini sana kuhakikisha kituo hadi kituo, na ilikuwa hatuna mashaka yoyote na ushindi, kwa sababu sisi tuliondoka kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi tukiwa tumejiridhisha kwamba ushindi tuliopata ni 49,000 na machenji. Lakini ilikuwa vile vile hata baada ya kufika halmashauri. Na niwaambie, unajua miaka 25 inawauma, sio kwamba leo tuwasamehe, inawauma. Tuwasamehe tu kwa sababu wamepigwa kwa 17,000 na machenji, sio? Na wao wanatupigaga saizi hiyo hiyo, sio? Tumewalipa, sio? Twendeni tukapige kazi miaka 5.